Usiyadharau mambo madogo. Ukisoma kwenye Zekaria 4:10, mstari ambao tumeuweka pale nyuma, kwambia usiyadharau mambo madogo, maana Bwana anafurahia anapoiona kazi inaanza. Bwana anaifurahia anapokuona unaanza. Kwa hiyo hata kama wewe ni mhubiri wa Injili, anza bila spika. Mwanzo mdogo. Hilo ni holi la ng'ombe, watu watalizarau, watu hawatakusikiliza, watu hawatakuja kukusikiliza, lakini huo ni mwanzo mdogo, the humble beginning. Hiyo ni siri kubwa sana ambayo mtu lazima uielewe. Huwa tunaona hata kwenye ndoa, hata ndoa zinazofungwa, yaani ndoa yenye mashamshamu, ina matarumbeta, ina magari makubwa, ina sikukuu kubwa, mwendelezo wake huwa ni wa kusuasua sana. Kukaa kwenye mwanzo mdogo. Jifunze kukaa kwenye mwanzo mdogo. Kwenye mwanzo mdogo kuna uvumilivu ambao unahitajika. Tunaweza akapita hapa akasema, bana, mimi viwango vyangu vya kuimba hapa nafikiri nitakuwa nimejishusha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi uinjilisti wangu bana, nikikaa pale Mwangaza pale, takuwa nimejishusha sana. Mimi bana nyuzi kupiga mziki pale Mwangaza watu nawapigia wakina nani, nitakuwa nimejishusha sana. Huyo mtu hatafika mbali. Lakini yule anayevumilia, anakaa kwenye mwanzo mdogo, ule mwanzo mdogo unakuwa. Unajua hata heshima kwenye kazi, mtu hapati heshima akiingia kwenye kampuni ambayo inafanya vizuri. Huwezi kupata heshima sana, maana tayari sinafanya kazi, inafanya vizuri, umeikuta inafanya kazi vizuri, si ndio? Lakini ukiingia kwenye kampuni ambayo inataka kufa, halafu ukaingia pale ikafufuka, ikasimama, ikaanza kufanya vizuri, heshima yako ni kubwa. Hilo ni holi la ng'ombe. Jifunze kuanzia kwenye holi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuanzia kwenye holi la ng'ombe. Jifunze. Usianzie kwenye nyumba za wageni. Haleluya. Ndio maana Yusufu na Mariamu alipoangalia nyumba za wageni zimejaa, kaenda kwenye holi la ng'ombe. Utapata heshima. Mwisho wako utakuwa ni wa thamani kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.